Klabu ya soka ya Real Madrid imeonyesha nia dhahiri ya kumtaka kiungo wa Bayern Leverkusen Florian Wirtz. Klabu hii ya Real Madrid inamtazama Florian Wirtz kama mrithi sahihi wa Toni Kroos. Toni Kroos akiwa na miaka 34 mpaka mwakani atakuwa ametimiza miaka 35. Mkongwe huyu anakaribia kuikacha timu hiyo huku mkataba wake ukiwa unaisha mwezi huu wa tano. Real Madrid wanamtazama Florian Wirtz, kiungo wa Bayern Leverkusen ambaye anacheza kiungo wa ushambuliaji kama mrithi wa Toni Kroos. Mjerumani huyu amekuwa na msimu mzuri kabisa chini ya Xabi Alonso wakishirikiana kuweka rekodi ambayo imevunjwa barani Ulaya kwa kuwa timu ya kwanza kushiriki mashindano mengi bila kufungwa. Bayern Leverkusen mpaka sasa imefikisha mechi 49. Hii inakuwa klabu ya kwanza yenye kufikisha mechi nyingi bila kupoteza. Sasa Florian Wirtz anawavutia sana Real Madrid kama mrithi wa Toni Kroos. Toni Kroos umri umeenda, anakaribia kuiacha Real Madrid. Ukimtazama kwa karibu, Florian Wirtz anacheza kiungo wa ushambuliaji. Toni Kroos anacheza kiungo ya chini zaidi. Kama Florian Wirtz atajiunga na Real Madrid, ni wazi Jude Bellingham atarudi chini na Florian Wirtz atasogea mbele kutekeleza majukumu yake. Si hivyo tu, klabu zingine zinamtolea macho ikiwemo Arsenal, Bayern Munich na Manchester City. Bayern Munich kama kawaida yao hawapendagi Mjerumani au zao lao kuondoka nje ya nchi. Watahangaika wambakishe Florian Wirtz pale pale au Real Madrid watawin na kumsogeza aende pale kwa Los Blancos Santiago Bernabeu. Sisi wote tunasubiri tuone ripoti zinasemaje. Florian Wirtz anaonekana kama ni mrithi sahihi wa Toni Kroos.